Mmesikia huko alichokisema Last Born wa Taifa? Nadhani wengi mtakuwa mnajiuliza Last Born wa Taifa ni nani? Last Born wa Taifa bwana ni Feisal Fei Toto. Wengi wanapenda kumuita Last Born wa Taifa. Okay, mtoto wa Kizimkazi huko Zenji. Bwana Fei Toto amesikika akisema alipoulizwa swali, utakuwa tayari kuichezea klabu ya Simba endapo utasajiliwa na klabu hiyo? Maana tetesi zimekuwa ni nyingi sana kwamba huenda Feisal anaweza kaenda Simba au alienda Azam kama njia ya kwenda Simba, japo imekanushwa sana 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 na viongozi wa Azam kwamba wao walimchukua Feisal kama mchezaji wao, so hizo habari zingine wao hawazijui. Lakini pia kwenye mkataba wake kipindi anaondoka Yanga unaonyesha kabisa kwamba ni kuna ugumu fulani wa Feisal kwenda Simba, kwa sababu kuna kipengele ambacho kiliwekwa pale na klabu ya Yanga kwamba endapo Feisal ataenda Simba ni lazima Yanga ipewe bilioni 1.2 ili Fei akacheze pale, kitu ambacho ni kigumu sana. Yaani apewe tu Yanga iingiziwe kwenye akaunti yake bilioni 1.2 kwa ajili ya Fei aende Simba, afu ndo aanze kuongea sasa na Azam sasa jinsi gani ya kumsajili Fei Toto. So unaona kama kuna ugumu fulani hivi. Sasa Feisal bwana aliulizwa, je, vipi wewe ili unalisikia na je upo tayari? Ye majibu yake akasema, nipo tayari kucheza Simba na nitacheza kwa moyo mmoja. Akaongeza kwa kusema mpira ni kazi yangu na nitacheza timu yoyote. Okay, sawa. Kwa hayo ndo alikuwa majibu ya Feisal. Lakini alipoulizwa kuhusiana na ishu ya mkataba wake kwamba vipi sasa, maana Yanga wanaonekana kabisa kwenye mkataba wao, mkataba wako wewe na Azam wanadimandi kuchukua bilioni 1.2 endapo wewe utaenda Simba. So vipi wewe katika hilo? Lakini yeye katika hilo akasema hilo la thamani ya mkataba hilo lipo kwa uongozi wa timu yangu ambayo ni Azam. Amesema kiungo huyo wa Azam Feisal Fei Toto. So hayo ndo alikuwa majibu yake kulingana na tetesi ambazo zipo nyingi sana kuhusiana na huyu Mzanzibari Feisal Salum kwenda Simba na tetesi za kwenda Simba. So yeye anasema yupo tayari kucheza klabu yoyote ambayo atahitajika kwenda kucheza. Sio Simba, sio Kagera wala sio Tanzania Prisons. Yeye yupo tayari kwa sababu ni kazi yake. Lakini issue ya mkataba kwamba unaonyesha hivi wala vile, yeye amesema hayo yeye hayajui, wanajua wao walioingia huo mkataba, klabu hizo zote mbili ambazo zilikubaliana kwa ajili ya kumsajili huyu kijana ambaye alitoka Yanga na kwenda Azam. So ni habari ambayo pia nikaona ngoja tuishare kwamba huenda Feisal anaweza kaibukia mitaa ya Msimbazi kama mambo anaweza kaenda sawa, kama hicho kipengele ambacho wengi wanakizungumzia cha B1.2 ya Yanga ambao wanataka kuichukua pale ambapo Feisal atasajiliwa na klabu ya Simba yatakuwa sio ya kweli, basi tutegemee kumuona Feisal akidundadunda mitaa ya Msimbazi. Lakini pia katika hilo hilo bado inaleta doubt kama je, ni kweli anaweza akakataa kwenda Champion League na aende shirikisho, kwa sababu Simba sasa hivi anaenda shirikisho, hayupo Champion League, na Azam ndio yupo Champion League, hayupo shirikisho. So je, Feisal anaweza akaweka rehani Champion League na kwenda shirikisho eti kisa pesa tu? So hilo nalo pia linaweza ikaleta ugumu kwa Simba kumchukua Feisal kwa sababu ya hichi ambacho kipo sasa hivi. Simba imedrop sana huu msimu Yes, huu mwaka imedrop sana kiasi kwamba mpaka kushika nafasi ya tatu. Hayo ni maporomoko makubwa sana kwa klabu kubwa kama ya Simba ambayo wengi tumezoea kuiona Champion League, lakini that time wamekuwa shirikisho. So na wachezaji wengi sidhani kama wanaweza kawa na ile hamu ya kuichezea Simba huku wakiamini wanaenda kucheza shirikisho na sio Champion League. So let's wait and see nini ambacho kitatokea kati ya Feisal na Azam, lakini pia Azam na Simba, huko huku pia Azam na Yanga kwa kile ambacho amekiweka kwenye mkataba wa Fei Toto.